Sasa namwita Dr. Christina Christopher Mzava.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuweza kumuuliza swali Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nchi yetu imekuwa ikiwanufaisha wakulima kwa kuwapa ruzuku kwa baadhi ya mazao ikiwemo korosho. Je, serikali ina mpango gani wa kutoa ruzuku kwa mazao yote ya biashara ikiwemo pamba? Asante.
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mzava, mbunge viti maalum, kama ifuatavyo. Serikali yetu inaendelea kusimamia kilimo na kuhamasisha wakulima kujitokeza kulima mazao yote ya biashara na chakula, na uko mpango mkakati wa kuwawezesha wakulima kuweza kulima kwa urahisi zaidi, lakini kupata zile huduma kwa gharama nafuu. Tunazo huduma za kilimo au mahitaji ya kuendeleza kilimo tunaagiza kutoka nje na kwa gharama kubwa, kama vile mbolea sasa tunaagiza kutoka nje kwa gharama kubwa, na serikali yetu inao mpango wa kuwawezesha wakulima kuwapunguzia gharama ya kupatikana kwa mbolea, lakini pia madawa na hata zana za kilimo. Na hiyo ndio inaitwa ruzuku. Si tu kwa zao la korosho kama ulivyosema, tunazungumzia mazao yote. Tunapotoa ruzuku kwa mbolea, mkulima anaweza akaamua kulima mahindi, choroko, pamba, chai, kahawa, vyovyote anaweza kutumia vyovyote vile. Kwa hiyo ruzuku inayotolewa na serikali inakwenda kwenye mazao yote. Na kwa hili nataka nimshukuru na kumpongeza sana Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye toka ameingia madarakani ameonyesha nia ya kuwasaidia wakulima kwa kutoa ruzuku. Mwaka wa kwanza alitoa ruzuku ya bilioni 50 kununua pembejeo za kilimo na zimewasaidia sana wakulima na kiwango cha kilimo kimepanda. Lakini pia mwaka jana ameweza kuongeza tena kutoa bilioni 50 nyingine kwa ajili ya ruzuku ya mazao yote. Tumenunua mbolea na madawa, yamesaidia wakulima kulima mazao na kupata mbolea pamoja na dawa kwa ajili ya mazao yote. Lakini pia tumetoa kodi, tumepunguza kodi kwenye vifaa vya kilimo. Hiyo nayo pia ni ruzuku. Kwa hiyo utakuta ruzuku inakwenda kwenye mazao yote, si tu korosho na pamba kama ambavyo imeelezwa, lakini pia na mazao ya chakula kama mahindi na mazao mengine yote yanapata ruzuku. Kwa mpango huu utaendelea kila mwaka kulingana na uwezo wa kifedha, lakini pia tunaendelea kuhamasisha wakulima kuwa na utaratibu wa kujiwekea fedha ili kuweza kumudu kuratibu kilimo cha msimu ujao. Mpango huu tunao ndani ya serikali. Muhimu wananchi tunapotoa ruzuku kuthamini ruzuku hii kuwa hii ni kodi ya wananchi, badala ya kutumia kwa kuuza tena nje ya nchi. Tunatamani tuone ruzuku hii inatumika kwa wakulima wa Kitanzania ili kilimo chetu kiweze kupanda kwa uzalishaji wa hali ya juu. Asante sana.